Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Injili niliyotumwa nayo, hakuna mwenye haki hapa tulipo. Hakuna mwenye haki. Wote tumekosa, wote tunakosa, wote tunajikwaa. Hakuna cha mtumishi wala nani. Kinachotofautisha tu ni ukubwa wa neema, kwamba neema nilionayo mimi tofauti na neema ulionayo wewe. Hilo ndio utofauti. Hiyo ndio utofauti. Lakini usihukumu. Unasikia? Nawapa siri, ukitaka Kristo akae vizuri kwako, acha kuhukumu. Kibinadamu pana gharama. Pana gharama. Kwa unakuta waokovu wa sasa walivyokaa navyo mioyoni mwao ni kuhukumu wenzao. Ndio maana hatuvuki. Watu wanajihesabia haki kisa wananena kwa lugha. Sasa bado hujavuka maisha. Kama ingekuwa ni dawa, kama ingekuwa kunena kwa lugha kwenye makanisa yetu huko da. Yule kasuka nywele yule, hataki kanisani. Leo naanza na tu story. Unajua mimi hata kabla sijaokoka nilikuwa nashughulika na kazi za Mungu hizi. Nilikuwa na kampuni mimi. Natengeneza nyimbo za watu wa gospel hizi. Waimbaji. Sasa tumeenda Kyela kufanya uzinduzi wa mwimbaji mmoja hivi. Nilikuwa na kijana mmoja huu mji ni rasta. Anaimba yule kijana gospel acha kabisa. Alikuwa kwenye rebo ya kampuni yangu. Tumeenda kule nampandisha jukwaa, nilie kanisa lisema hapa hakuna. Hakuna aimbi huyu. Na minywele yote hiyo. Nawaambia kweli, huyo kijana kama mnamfahamu yuko hapa, huwa anasali Lutheran yeye, lakini ni mwimbaji mmoja hivi. Ni mwimbaji mmoja ambaye ni mwimbaji mmoja mzuri sana yule kijana. Unamfahamu? Amekaa sana kwenye rebo yangu, ana hekima sana yule kijana. Ni mwimbaji ila basi tu kwa sababu hajaokoka. Umenielewa? Lakini tumefika kwenye ule uzinduzi, walimkatalia kabisa. Huyu hawezi akaimba, ni muhuni. Lakini cha ajabu, huyo mwenyewe ambaye nimeenda kufanyia uzinduzi Mpentekoste, mwimbaji, ana shutuma ya uchawi. Yaani ile kanisa wamemtenga na kumtenga. Huyu mchawi, mchawi, huyo mwimbaji huyo. Lakini basi kwa neema tu, mimi nimekusanya pale, palikuwa na marafiki wenye hela pale Kyela, wakakusanyika na mchungaji wake akaja na wengineo wakaja, wakaamua kushiriki. Basi kwa kinyongo tunazindua albamu ya nani? Ya mchawi. Lakini last haruhusiwi kufanyaje? Tuna hukumu. Tuna hukumu. Sijihesabie haki. Alafu wanasahau mimi mwenyewe sijaokoka, ninayefanya hizo kazi. Nguvu ambayo nilikuwa naongoza pale ni ya mganga wa kienyeji. Mimi nawapa ukweli. Yaani hiyo kampuni yangu mimi bila mganga wangu, yani wewe uwimbi wewe. Uzinduzi ukifanyika turubomo, acha watu wanajaa, hawajui madhabahu iliyoko pale. Lakini watu wanasema Yesu ni Bwana na mimi Yesu. Kuna gharama watu wa Mungu kwenye wokovu. Mimi napenda kuwapa maisha niliyoyaishi. Nimeanza kufanya kazi ya Mungu huku sijaokoka. Na kusanya waimbaji hao kwenye kampuni haijawahi kutokea. Lakini nguvu iliyokuwa inatumika pale ni ya mganga wangu wa kienyeji.
Nafanya matamasha mbalimbali ya waimbaji wa gospel, na wao bila mimi hawaendi. Lakini akizini mmoja tu, watu wanakuja juu. Ukitaka Kristo asiwe na jawabu kwako, penda sana kuhukumu. Mimi ni kuhani wa Mungu, nawapa siri za kimbingu. Nawapa siri. Dhambi sio uzinzi peke yake. Usipende kujihesabia haki. Kwenye makanisa huko ndio maisha wanaoyaishi. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo watu wa Mungu ni maisha. Unanielewa? Na haya maisha tunayoyaishi ni upendo. Yanatakiwa kubeba upendo. Lakini upendo wa namna gani? Upendo alionituma nao Mungu mimi ni ule wa kuchukuliana mizigo. Mwenzio anapoanguka umia. Sio yeye. Kwa nini sio yeye huyu aliyezini? Kwa nini sio yeye aliyetenda dhambi? Hiyo ni roho ya upande wa pili. Lengo na kusudi ni kumwangusha huyo mtu ili kusudi lake la Mungu lisifanyaje? Lisitimie. Lakini wewe tena ambaye ni mwabudu halisi, mliokoka mwenzie, unataka apotee moja kwa moja. Huyo ni Mungu yupi? Na yasema haya hata mtaani kumeanza kwamba tunashangaa yule jamaa anajifanya afukuzi watu, lile kanisa litazidi sana waovu. Lakini kwa sababu mimi ni mtume, najua ninachokifanya, najua hao wote wanaongea sio wao, ni yule adui wa hii kazi ninayoifanya. Lakini nimefundisha na nimeleta haya maarifa siku nyingi na mara kwa mara kwamba Mungu ni yale matendo yaliyo mema, Shetani ni matendo maovu mabaya yasiyopendeza katikati ya jamii. Lakini haya matendo yaliyo mema ambayo yanamwakilisha Mungu lazima yampate mwanadamu, lazima yakupate wewe. Shetani vile vile, ili roho yake katika matendo maovu yaonekane chini ya jua, ni lazima wewe ukubali. Kwa hiyo huyo anayesema huko, huyo asiyeitakia madhabahu hii mema, anayenena si yeye. Mnaona haya maarifa? Mnaona hii injili ilivyo ngumu? Mimi hata mtu akizini hapa siwezi nikamfukuza, kwa sababu ile zinaa sio yeye, ni roho. Ile roho imemuingia yule mtu ili kumaliza hatima yake. Kwa wewe ulioko hapa ambaye ni mwabudu halisi, unatakiwa uungane na mimi sasa. Umenielewa? Katika upendo ili kumpiga nani? Ndio kanisa litashinda. Lakini siku zote kanisa limeanguka kutokana na wale wale waliomo wapi? Kanisani. Kwa namna gani watu hawako tayari kubadilika kwa tabia? Uokovu ni mabadiliko ya tabia. Dhambi ni uasi. Niambiwe usisengenye, ni dhambi. Sasa na aliyezini. Lakini ndani ya uokovu usipokumbuka ulikotoka, usitegemee kufika na kwenda, utahama sana makanisa.
Angalia ulijikwaa wapi. Usiangalie kuanguka. Narudia, kuna mmoja amesema hivi, Mtume Mwansasu alikonitoa hapa ndo mwisho, nguvu yake imeishia hapa, huko kwingine haniwezi, ngoja niende kwingine. Yaani huyu Mtume Mwansasu uwezo wake saizi umefanyaje? Umeshuka, ana viwango vya kukutoa wewe hapo ulipo. Kwamba mimi nilipewa kukutoa kule ulikotoka, hapa ulipo mimi sina uwezo. Kwa hiyo bora niende kwingine. Yote hiyo ni tabia, ni dhambi. Lakini umeletwa mahali hapa kwa kusudi. Hii kazi, watu wa Mungu, siwezi nikaifanya peke yangu. Upendo nilioubeba unatakiwa na wewe ubebe, ili tupeleke injili ya Kristo na wengine wakaokoke. Ukiniacha peke yangu utahukumiwa. Amekuleta Mungu mahali hapa kwa kusudi ili ufanye kazi pamoja na mimi. Lakini ili uweze kuweza na kufaulu kufanya kazi pamoja na mimi, lazima uonyeshe upendo kwangu, sio mimi nikupende wewe tu. Nitajuaje kwamba wewe unanipenda? Ni pale yale ninayoyatenda huna nafasi ya kuyakosoa. Najua uko pamoja na mimi. Mke mwema kwa mme mwema ni yule mke anayeficha siri za mme ndani ya nyumba, madhaifu ya mme. Mme mwema ni yule anayeficha madhaifu ya mke. Siwezi kaa mimi na hadharani tu, mke wangu mimi ana yeye madhaifu. Ndio hujaoa bado. Kwanza huna hekima. Lugha rahisi bado hujapona. Mimi mume wangu, haya vijana. Hata kama ana madhaifu, funika. Funika. Wakisema waambie, we waongo nyinyi, mimi mwenzenu wa kwangu. Allah. Oh. Ukirudi ndio sema bwana, wewe punguza pale mimi mwenzio kule. Punguza, punguza. Upendo utamtupia nani? Ni wa kwako. Na mwanzo wa haya mafundisho ni Mungu aliyaona baada ya dhambi ya Edeni. Amtupie nani? Tuliumbwa kwa mfano wake, lakini tukatenda dhambi, Mungu akaondoka ndani mwetu, tukapotea. Lakini kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kwako unayesema wewe ni sahihi. Dhambi ni uasi, lakini wote ni watenda dhambi, na dhambi sio uzinzi peke yake. Jihadhari sana na haya mafundisho ya leo. Na haya mafundisho ya leo kila mmoja atamtoa, utaenda mbele. Na uzuri yanaruka redioni, dunia itabadilika. Kwa sababu makanisa mengi yanaishi na mambo kama hayo. Mimi ni mtume, amjui. Huu ujumbe wa leo nimepewa sio kwa ajili yenu tu, kwa ajili ya dunia nzima. Unasikia? Hata msinge kuwepo hapa mimi ningehubiri. Kwa sababu ya nini? Kesho huu ujumbe unaenda kuruka redioni. Wenye dhambi wanaojihesabia haki watasikiliza.
Alafu kwa sababu neno nililopewa ndo Mungu mwenyewe na ni upanga, yule atakayetulia kusikiliza linaenda kumchana chana ndani kwamba lakini hivi mimi kweli yule, lakini pale kwa namna gani? Si kule kwetu kuna nyani bwana. Unajua mimi hapa nilipo naona mkia huyu aliye mbele. Nyie mnaona wa kwangu nyuma? Msipokuwa makini mnaweza kufikiri na mimi sina mkia. Yaani mimi naweza nikasema hivi mimi sina nini mkia, kwa sababu nauona mkia. Na wewe unaona wa kwangu? Nyie mlioko nyuma, si mnaona wa kwangu? Ndio dhambi ilivyo. Unajihesabia haki. Unajiona wewe ni sahihi kwamba yule ni mtenda dhambi. Kumbe wewe ni mchafu zaidi. Una nini na wewe? Una mkia. Nyani wako hivyo. Mungu ameutoa ujumbe, anataka tuende mbele. Tutaanguka kiroho ni kwa sababu hatuangalii nini? Mikia. Nyie semeni nyie. Oh. Hatuangalii mikia. Tunaangalia wa wenzetu. Kumbe wote tuna nini? Kuna nyani asiye na mkia. Sasa shida ni sisi ni manyani. Sisi wote ni watenda dhambi. Vidole vya nini? Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Neno la Mungu linasema kuhani awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe ana madhaifu. Kuhani. Unajua ujumbe Mungu wakati ananipa amesema nijiseme kwanza mimi. Usio kafikiri na kusema wewe. Makuhani tulio wengi hatuangalii mikia tulio nayo. Tunaangalia mikia ya wenzetu. Sasa huu ujumbe unaotokana na Waebrania huu unatufundisha vizuri sana, hasa sisi makuhani ndiko tunakoanzia. Tunaangalia sana mikia ya waumini. Tunajiona sisi makuhani au watumishi wachungaji kama vile na sisi hatuna nini. Nasema na sisi ni manyani kwa sababu na sisi ni wanadamu, tuko chini ya nini? Tunatenda dhambi. Kupewa hii madhabahu kukuhubiria wewe ni neema tu, sio kwamba mimi ni bora. Mimi sio bora. Neno linasema kabisa wewe kuhani, lakini linasema kuhani awezaye aweze kuwachukulia kwa upole wale anaowafundisha, wale anaowaongoza, kwa kuwa wale watu wanatenda dhambi hawajui, ndio maana wanatenda nini? Lakini tulio wengi makuhani wenye vyeo makanisani wanajihesabia haki kuliko waamini wenzao wengine. Mfano kwenye makanisa mnaona kabisa wazee wa kanisa wanaona wao wana haki kuliko waamini. Wazee wa makanisa wengi ni wachawi, lakini ndio wanaokaa vikao kumfukuza muumini kwamba amezini ule utoke kanisani. Mnanielewa ninachokihubiri leo? Naomba tubadilike. Tunatengeneza jumuiya mpya inayomwabudu Mungu katika roho na kweli, iliyobeba sanduku la agano linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ukiona mwenzio ameanguka, umia. Huo ndio upendo. Ukiona mwenzio ametenda dhambi, umia, usishangilie. Hiyo ndio pingu mwenzenu niliyofungwa nayo. Kibinadamu panauma. Lakini yote haya yanatokea kwenye kanisa ni kwa sababu watu hatujui tumetumwa kufanya nini. Injili tuliyoibeba ni vita. Mimi nimetumwa kukutoa dhambini wewe. Kwa unapotenda dhambi lazima nisimame nimfukuzie nani?
Yesu ambaye ni Kristo amerejea kwa ajili ya kupambana kututoa dhambini, kututoa kwa shetani. Na usipokuwa makini, mwenzio akitenda dhambi, wewe unashangilia ile dhambi inahamia kwako. Inahamia kwako. Na kama wewe hutazini, kuna dhambi aina nyingine utaifanya. Kuhani awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua ni wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe ana madhaifu. Watu wa Mungu, mimi siwafukuzi hapa, napiga kelele zaidi na nyinyi, ni kwa sababu ni wajibu. Anayeishi ndani mwangu ni Kristo, ambaye ujio wake ni kwa ajili ya kufanya ukombozi, kukutoa kwenye huo mzigo. Kwa unapotenda dhambi, mimi nikisema nikufukuze wewe, sijatimiza kusudi la kutumwa kwangu. Ndio maana Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo leo hii alifanya ibada, alikula na wenye dhambi. Lakini wale nyani wanaojiona wana mikia, wao waliinuka. Huyu inaelekea hajatoka wapi? Kwa Mungu. Inakuwaje? Ungekuwa una dhambi usingekuwepo hapo. Lakini wale makuhani, wale waandishi ambao waliandamana na kumshangaa Yesu kwamba kwa nini anakula na wenye dhambi, ni kwa sababu wao hawakujua nini walichokibeba ndani. Kuna siku mtanielewa, kwa sababu mimi nimetumwa kubadilisha kanisa. Mko hapa mmesali makanisa mengi. Taendelea kuhubiria. Ni kweli itaonekana ni injili ngeni. Yesu aliambia uinekea hajatoka kwa Mungu. Na wako hapa wanasema uinekea sio mtume. Yaani anawacha wenye dhambi. Sasa inabidi nimekuja kutafuta wenye nini? Kwa ile roho ya Kiyahudi ya wale makuhani, wale waandishi bado iko inafanya kazi kwenye makanisa. Usijihesabie haki. Usijihesabie haki. Alikuweko Mfarisayo na mtoza ushuru, mfanyakazi wa TRA. Hadi leo wanachukiwa. Walivyoenda hekaluni, Mfarisayo alijihesabia haki kwamba mimi Mungu, mimi unajua mimi niko jirani na mtume, unajua mimi pale ni Mlawi, unajua mimi natoa sana sadaka, najua tu ni wajibu wangu tu leo kuja kuomba, najua tu mimi msamaha. Nyani mwenzangu kama mimi ndo alipiga tu mimi nina dhambi, mimi nimeenda mwa waganga, bibi mimi nimezini, mimi Mungu nitazame. Lakini Mfarisayo alijihesabia nini? Kisa anafunga, anatoa sadaka, anavaa cha Kilawi, yuko jirani na mtume. Wewe. Lakini dhambi mojawapo ni ile, ni ipi? Ni ile ambayo mtumishi wako, mtume wako anaifanya, afu wewe unaipuza. Manake yeye kafanya hivi, kamwacha mtu, maana kamsamehe mtu ili asipotee, afu wewe unajaji. Hiyo ni dhambi. Wagalatia 6:1. Tengeneza watu wa Mungu. Tengeneza, usijihesabie. Hii kazi ni ngumu. Tutafukuza wote humu. Kuna wengine mimi namalizaga kimya kimya tu huko. No way, utafanyaje? Utafukuza wote humu.
Wanadamu ni madhaifu. Watu nyinyi, hebu muulize mwenzako, wewe ni dhaifu au sio dhaifu? Umekamilika au hujakamilika mwenzangu? Uliza. Nyie msilete masiara. Kazi ya Mungu ya kweli ni ngumu. Tuache na hizo ibada zinazofanyika Upentekoste huko. Shetani yuko vitani. Na lengo lake kubwa anaachilia uzinzi. Anaachilia masengenyo kwa sababu kuna kitu ulichokibeba kisionekane. Lakini napotaka kusimama zaidi, tusihesabie haki, tusiwe kama wale Mafarisayo. Na makanisani ukijifanya mjuaji sana kuliko mtumishi ni gharama. Humpendi mtumishi. Wewe ukiona mtumishi anafanya hili wewe unamkosoa. Yaani wewe ni shetani. Ujumbe unasema hivi, mchukuliane mizigo. Nimetumwa niwaambie mchukuliane mizigo watu wa Mungu. Ukiona mwenzio ameanguka, ametenda dhambi, limefanyika baya, hebu umia. Mnasikia? Mnanielewa watu wa Mungu? Ndio maana ya neno upendo. Ndio maana ya neno kunyenyekea. Ndio maana ya uvumilivu. Narudia tena, tuchukuliane mizigo. Sisi ni wanadamu. Pekee yetu hatuwezi. Hao unaoona wanazini huko, watu wanafanya mauchafu, sio wao. Narudia tena, wakati naanza uokovu, mwanzo mwanzo tu, naanza ibada hapa, natoka hapa niko njiani, nikasikia sauti ya Mungu anaambia, mwanangu, nawaona wote wanaoleta fujo barabarani na nini, sio wao. Ukiona mtu ametenda baya, sema kwamba ajui atendalo, anayetenda si yeye. Naomba mnielewe watu wa Mungu, hii kazi ngumu. Mungu ananiambia kabisa ni kwa nini mimi nilikuwa nachukia sana mtu anayefanya upuzi barabarani. Na hicho kipindi ndio ile mipikipiki watu wanapiga piga midudu ya ajabu barabarani. Lakini katika hitimisho Mungu akaniambia hawa sio watu, ni wanadamu. Tunatakiwa tufanye ibada za kuwabadilisha kutoka kwa wanadamu wawe watu. Manake mtu asili yake anabeba tabia iliyo njema ya nani? Ya Mungu. Na asili ya uokovu, kisha chukia tu Mungu anajitenga. Hatutatembea na tuko duniani, tutafanya nini? Njia ya msalaba ni maarifa. Tujitahidi sana katika wokovu wetu, tusiwe kama Mafarisayo. Wagalatia 6:1 neno la Mungu linasema, ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya. Lakini nyinyi mlioita wa roho, mliookoka, waabudu halisi, ndio maneno mnazidi. Kwa nini mnakuwa mawakala wa shetani ndani ya makanisa? Kumbukeni, shetani ni tabia iliyo chafu, hana upendo zaidi ya hila. Nasema sana hii kazi ni ngumu. Karne ya 21 utume niliotumwa ni kwa mara ya kwanza eti mtu amezini kanisani au kafanya uchafu kanisani na bado yumo. Watu wanashangaa. Lakini ndani mwetu kama wamo wanaoshangaa, manake bado hawajabadilika. Nimewaambia uokovu ni mabadiliko ya nini? Ya tabia. Neno la Mungu ndani ya Biblia. Ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa, manake ametenda dhambi, mtu ametenda dhambi. Naomba utulivu. Katikati yetu mtu akitenda kosa, akitenda dhambi, tunatakiwa tufanye nini? Lolote, ninyi mlio wa roho, nyinyi mlio wa roho, waabudu halisi, mnaojua, Kazi mnaofanya, mnaoijua hii vita, mnaojua kwamba dhambi yote inayotendeka anakuwa sio yeye bali ni nani? Ni shetani. Nyinyi tayari mnajua. Mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Mnaona ujinga ulivyo. Acha kujihesabia, usiwe mfarisayo. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mnachukua dhambi za watenda dhambi ni kwa sababu hamjabadilika, mnajihesabia haki. Wewe utajiona uko salama. Upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tusipovumiliana ni hatari, kanisa litajengeka. Unyenyekevu unabeba ibada muhimu sana. Mfano mimi nimeaminiwa ni mtume wako hapa. Unayoyafanya unapoyakosoa wewe unajifanya wewe mjuaji, wewe umetenda dhambi. Mimi mwenzio nimeridhiwa na mbingu. Ndio maana najikosoa kwanza mimi kwamba ni mdhaifu. Sasa kama mimi nasema ni mdhaifu, wewe nani bwana? Wewe nani? Na yote ni kwa sababu kuna roho inakuwa imeingia kanisa ya kupotea. Mimi watu wa Mungu inatushauri kwamba nyinyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Mkijiangalia nafsi yako, jiangalie nafsi yako. Nimewaambia mwanzo kwamba dhambi ya mtenda dhambi na uwezo wa kuhamia kwako. Wewe cheza na shetani wewe. Nimewaambia hivi, tabia iliyo mbaya, shetani ili aonekane chini ya jua anakuhitaji wewe. Kuna mtu mmoja tumekusali naye hapa, alikuwa jirani sana na mimi. Lakini siku moja ibada ilifanyika moja kubwa sana hapa. Ilivyofanyika ile ibada, tayari yeye alishakufanya uasi. Yaani anataka kufanya mapinduzi ya hii madhabahu. Lakini hakujua kwamba mimi nimetumwa. Yeye alijua sasa na makanisa wanamopita pita humo. Unanielewa? Akaondoka kwenye hii madhabahu na vituko, na akaondoka na watu kibao, wajinga wenzie wakapotea pamoja. Lakini hilo roho chafu, tukimkomboa mtu yule, shetani alikisema ni kweli, leo hii nimekushindwa Mtume Mwansasu, hii madhabahu haitakuja kuanguka kamwe. Ila yule ambaye alitaka awe chanzo chaangusha hii madhabahu yule, mpaka mimi niende naye motoni. Nikauliza ile roho chafu, kwani nakwambia aliyemwambia kubali nani? Yaani roho yake ya hila, fitina, alimruhusu shetani akae ndani mwake ili aharibu hii huduma. Shetani alisema mimi sifi, ila hii huduma haitakuja kufa kamwe, ila huyu mimi nitaondoka naye, kwa sababu alikubali mimi nikae ndani mwake. Kwa namna gani? Kitendo alichokifanya. Hiyo mpaka mwisho. Jihadhari. Nimewaambia hivi, dhambi ya mwenzio ukiichekelea, ukishangilia mateso anayopata mwenzio, yanakugeukia. Sisi wa rohoni natakiwa tubebeane mizigo. Mwenzio mwabudu halisi, Bwana Homina amekosea, piga goti. Piga goti, watu wa Mungu. Tuko kwenye safari ngumu. Huyu aliyezini, huyu aliyedondoka mwenzio, sio yeye anaipenda sana Homina, anampenda sana Mungu wa mara, lakini ameshindwa kusimama. Na wengine huo wakati anakuwa anatengenezwa ili ile tabia iliyokuwemo imtoke, ya kikabila na ya ukoo. Lakini wewe unajiona ni sawa kuliko yule. Ni hatari sana. Usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo.
Sheria mojawapo ya Kristo, watu wa Mungu, ni sanduku la agano tulilopewa. Upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tuvumiliane, tuchukuliane nini? Peke yetu hatuwezi. Ndio maana wanandoa wanasema mmeoana na huyo mme kwa kusudi. Hakuna aliyekamilika. Wewe una madhaifu, mme na mke naye ana nini? Ana madhaifu. Madhaifu yako amekuja kuyabeba huyu, madhaifu ya huyu amekuja kuyabeba wewe. Mi baba. Tunaua kanisa. Kanisa ni waamini. Lakini tutambue injili tulionayo ni vita. Leo nacheka kuanguka kwa mwenzio na unasherekea aondoke Homina aende akachafuke, sawa. Zamu yako kesho huko duniani. Upo duniani. Sisemi uongo. Uko hapa duniani. Umetumika kumfanya mwenzio apotee, sawa. Adhabu yake ni hapa hapa. Kama ufalme wake Mungu unatoa adhabu na tunauita ushuke hapa duniani, maana yake adhabu iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Acheni injili zenu nyepesi hizo za kusubiri huko. Hey. Ewe Mfarisayo. Hey. Ndo wako Pentecoste wakinena kwa lugha huko ndo acha kabisa. Wanaona wao ni watakatifu. Wokovu watu wa Mungu ni mabadiliko ya tabia, sio kunena. Ni mabadiliko ya tabia. Tukiweza kuishinda hii roho ya kubadilika kitabia, Mungu ataonekana katikati yetu. Mchukuliane mizigo na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo. Tatu, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Unajua mimi unajua watu wanajifanya wao wa kiroho sana. Wanajifanya wa kiroho sana watu. Yule nyani anamkia, wewe unaona mkia. Hao hamjaelewa huu mfano. Hata kama hamwajui nyani, hata waliochora kwenye vitabu jamani. Kuna nyani anaweza kachora kwenye kitabu anamkia. Tukatai wako hapa nyani hamwajui. Sisi kule tunakaa nao nyumbani hapo, umekaa hapa anakuja nyani hapo. Chakula kidogo tumezunguka hivyo amechukua amekimbia. Farisayo alijiona yeye hana mkia. Ila yule mtoza ushuru TRA, kwa sababu ni kweli jamii iliwachukia hadi leo. Hilo tuache uongo. TRA hadi leo ndo watoza ushuru hadi leo wanachukiwa. Sasa enzi hizo za kibibilia ile ilikuwa ni dhambi kubwa je kutokea. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo watu wa Mungu ni maisha. Lakini lengo na kusudi la Mungu anatusii tuchukuliane nini? Mizigo. Sisi ni wanadamu. Kumbukeni kuhani mwenyewe ana mzigo. Asipowachukulia kwa upole au wenye dhambi, yeye mwenyewe nafasi yake inapotea. Ndio maana ya ule ujumbe neno la Mungu nililoanza nalo. Ndio maana yake. Yaani mimi hapa nikishajisahau tu kwenye hii madhabahu, najiona mimi kama ni wa haki, Mungu anajitenga pamoja na mimi. Manake kazi itakuwa imenishinda. Kumbukeni kusudi la kuja kwake Yesu ni kwa ajili ya kufanya ukombozi kwa wenye dhambi. Sasa kwa nini wenye dhambi mimi nawatenga? Kwa nini wenye dhambi mimi wakitenda dhambi nawafukuza? Sijajua wajibu wangu. Sasa na mwalimu, huyu mtoto arudi tu nyumbani hana akili. Sasa baba mimi mwenyewe Nyewe walimu mko hapa. Sasa nyinyi, sisi ni wababa wenyewe hatuna akili.
Watoto wetu tunataka wafunguliwe ufahamu kwa nyinyi wenye akili. Mnaanza mtoto huyu ana akili arudi nyumbani, arudi kwa nani sasa? Nyi walimu. Sema mtu wangu. Yaani inahitaji hekima kubwa sana ya hiyo kazi ujue.
Ni kweli. Kazi ya walimu ni ngumu sana. Hayo inahitaji uwe na moyo wa ujasiri. Kwa sababu unakutana na mtoto mwingine kwa kweli haiwezekani. Lakini kupitia mafundisho yetu natakiwa utumie njia mbalimbali kumtoa toka pale alipo asogee mbele. Lakini mbali na hiyo tunaambiwa kwamba watoto sio wote kwamba watakuja wenye akili. Mwingine anapita pale lakini ana karama yake. Ile karama itastawi zaidi kupitia ile ile kidogo kidogo anayoipata. Na kwa uzoefu nimejifunza watoto wengine, kwa mfano sisi tunawafundisha shule ya msingi. Unakuta mtoto ni mzito kabisa. Lakini kidogo kidogo anapiga hatua. Akifika hatua ya sekondari huwa anabadilika sana. Anakuwa mzuri sana. Kwa hivi bado mtumishi wa Mungu tunapokea ule ujumbe wa kuwa na uvumilivu.
Haleluya. Na kuna siku nimewahi kusema hapa, wale mnaofundisha watoto wetu sio wao, mnafundisha bibi zao na babu zao, ndo amekaa ndo ufahamu. Hivi mnaniona mimi na ujanja wangu wote, mimi kusoma nimekuja kujulia darasa la 3. Lakini shuleni nilikuwa smart, nikikaa hapo kwenye dawati wakisema soma, kumbe sijui kusoma. Mke wangu sijai kukupa siri. Najionaga tu mjanja hivi. Unajua mimi wapenda sana kutubu na kutoa kweli, na kweli inaniweka huru. Mimi nimekuja kujua kusoma darasa la 3. Naomba muamini, lakini ukinikuta nimekaa hapo, acha darasa. Lakini leo ndio nagundua kuna roho ambayo itaka inicheleweshe kwenda mahali. Maana yake hatima yangu walijua natakiwa kufika wapi. Na maanisha tukisema kila mmoja apatamke utotoni alikotoka, kuna gharama. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu apime kazi yake mwenyewe. Kila mtu pima, jipime. Unamwona tu Mwansasu hapa mtume ana madhaifu, wewe. Unamwona fulani sio alizini, sio alifiga uongo, wewe. Au kwa sababu ya kwako hajaonekana. Lakini Kristo aliye ndani anajua, anaijua dhambi yako, anajua madhaifu yako. Ni neema tu watu wa Mungu. Wengine hayajafichuka hadharani, ni neema. Ndio maana tunakuja hapa kimya kimya. Mimi hapa nikisema kila mtu hapa atubu kwa kusema hapa. Nilitoa mimba 1000, sio mimi naongelea. Nilisema mimi nilitoa mimba 1000, watu wasio kafikiri nilitoa, sikutoa mimba mimi. Yaani sasa tuanze kuruhusu tubu hivyo. Wengi hapa mtabakizo utasikia nilitoa 3. 90 na huko. Umemwachia nani? Siri. Eti siri. Siri hiyo itakutafuna. Tuchukuliane mizigo. Akianguka mwenzio umia, umeanguka wewe. Sisi ni mwili mmoja. Tumekutana hapa. Mbele watu wa Mungu. Kila mtu una shida. Kila mtu una madhaifu. 4, lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe, ndipo atapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake. Jipime kwanza.
Yule Farisayo alisema, yeye unajua mimi natoa sana, mimi niko jirani sana Mtume Mwansasu, unajua mimi mtoa sadaka mzuri, mimi nimekuja hapa, unajua unanijua hivyo vyema, sadaka zangu unashuhudia, lakini si huyu. Si kidole kingine kimeenda wapi? Si mwambie jirani yako tengeneza. Mwambie tena. Tengeneza. Mwambie tena. Tengeneza. Watu wa Mungu, tuko mahala hapa ili tuchukuliane mizigo. Tunaposema sisi ni Wakristo, asili ya Bwana wetu alikuja ili abebe mizigo yetu. Na aliweza kubeba mizigo yetu, akaenda msalabani, akadhalilishwa kwa ajili yako. Wewe unakwepa nini? Unakuwa ni chanzo cha mwenzio kutoka kanisani. Unajifanya wa kiroho. Angalia Pentekoste huko. Nimekusali na dada mmoja madhabahu moja hivi. Yule dada anaimba vizuri sana. Lakini tulivyokutana kwenye ile madhabahu akiwa kama mwimbaji, namuuliza akamwambia, nilikuwa nasali Pentekoste bwana, walinifukuza walivyoona mimi mjamzito. Walimfukuza kisa? Kisa amepata? Unamfukuzia nani? Unamfukuzia nani? Hivi leo kweli kwenye hii madhabahu tuanze kutenga watu nyuma kwamba kule wakage wenye dhambi fulani? Kama unakaa huko nyuma ni wewe unajitakia mwenyewe na mambo yako. Unajua hizi nafsi nazo hizi bwana, sisi zinajihukumu zenyewe. Utasikia mimi mbele kule sistahili kule. Mbele kule mimi sifanyaje? Sistahili. Lakini hii nne tunapotaka kuimalizia mpaka tano anaposema lakini kila mtu apime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu. Jipime. Jipime. Wala si kwa mwenzake. Usipime kwa mwenzio madhaifu ya mwenzio. Jiangalie wewe. Matendo yako yako sahihi. Yako sahihi. Tano, maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Ukiona mimi kuna mwenye dhambi nimemwacha, niachie mimi. Niachie mimi. Na ukipenda sana kumkosoa mtume au mchungaji yoyote huko, we mbingu huna. We mwenyewe hiyo tayari ni nini? Ni dhambi. Huna upendo na mtumishi wako. Unaona kama mtumishi wako anayoyafanya amekosea. Amekosea mtumishi aliyepewa dhamana na Mungu. Wewe utashindwa kumsingizia mtumishi wewe kweli? Ukiwa na hiyo roho utashindwa? Neno linatuonya hapa. Manake hili neno linabeba, kuna kanisa waliishi haya mambo hadi ujumbe ukatolewa ili watu wafanyaje? Wabadilike. Ndio makanisa ya Kipentekoste watu wanasali wako hivyo. Hello, naona watu wametulia sana leo. Hamtaki kubebeana mizigo mingine mizito. Abebage mtume mwenyewe. Mimi nabeba yote bwana. Si ndo msalaba? Sasa wewe wokovu gani unakimbia msalaba? Wokovu gani unakimbia msalaba? Wa kwako tu Yesu pale msalabani abebe. Maana yake mtume aendelee kukubebea wewe tu. Wewe kubeba wa mwenzio. Mnaona gharama ya neno upendo. Mtu yote aliyejengeka na Kristo wa kweli ndani, yani amebeba upendo, anaumia na mwenzie. Kwa nini yule? Kwa nini yule? Kuna watu tumewapoteza hapa, wameondoka. Hivi bado hamuumii nao warudi? Naumia kweli watu wa Mungu. Watu wamerudi nyuma, mlikuwa nao hapa.
Wengine walikuwa naimba wewe vizuri. Kuna mmoja ambaye akaniambia yule binti alikuwa ananibariki wewe sesi huyo. Alikuwa ananibariki. Wengine wanasema wewe nendaga tu wewe. Kila sesi akitaka arudi hapa madhabahuni, hamna, yule mtume ndo mzinzi mwenyewe siku hizi, wewe nendaga tu wewe. Jamani, mbona anakufa kiroho? Gharama ya upendo. Tuchukuliane nini? Mizigo. Manake hayo anayofanya mwenzetu huko siku hizi tunayafurahia watu wa Mungu. Kweli tunafurahi? Tunafurahi. Kazi yetu nini? Kazi ya Kristo aliyoko ndani mwako nini? Yaani watu wanatenda dhambi unafurahia? Unafurahia? Muulize jirani yako. Watu wanatenda dhambi unafurahia? Anasemaje? Anasema afurahii. Kwa hiyo kama ufurahii akitenda dhambi mwenzio unatakiwa ufanye nini? Bebe mzigo, garamia. Unasikia? Bora uje hata wewe mwenyewe kwa mtume kumbembelezea huyo mtu. Manake wewe utakuwa umejiongezea kitu kikubwa mbinguni hajae kutokea. Kwa sababu tayari umefanya kazi ya nani? Ile ya utimilifu ya kusudi la kuja kwake nani? Alikuja kwa ajili ya wale wanaopotea, sio kupoteza watu. Petro wa kwanza 4:8. Petro wa kwanza 4:8. Neno la Mungu linasema hivi ndani ya Biblia: zaidi ya yote iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano ustiri wingi wa dhambi. Kama hujampenda mwenzio huwezi ukamhurumia kwa aliyokutwa nayo. Mimi na wasamee wenye dhambi wanaendelea kuwepo ni kwa sababu nina upendo. Ukiona mtumishi anafukuza waliotenda dhambi, waliofanya makosa madhabahuni, huyo hana nini? Kwa kama na wewe una upendo utaungana na ile hali halisi ya kupotea, manake ile dhambi aliyotenda yule lazima ibebe nafsi yako. Nimewaambia yule mtu alijua anaikomoa hii madhabahu, alimpa nafasi shetani ili abomoe hii madhabahu. Asijue jiwe kuu la pembeni ndio lililotengeneza umsingi imara. Hicho kipindi mi wanangu nilikuwa napitia. Unasikia? Dhahabu safi lazima ipite kwenye nini? Lazima ipite kwenye nini? Usio kashangaa hata kesho wote mkasambaratika hapa, mmoja wapo akainuka mjinga hapa na shetani wake akawasambaratisha. Mungu anasafisha huo wakati, ananitengeneza mimi, anataka kunipeleka viwango vingine. Hawezi akanipeleka kiwango kingine bila kupambana na watu. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Upendo ni maisha watu wa Mungu. Lakini tukumbuke neno la Mungu linatuagiza tuchukuliane mizigo. Usifurahi mwenzio akipitia kwenye matatizo. Nasikia watu wa Mungu? Hiyo ndio hali halisi ya Kristo. Huo ndio unaitwa Ukristo. Ukristo ni tabia, sio dini, sio udhehebu. Ni matendo yaliyo mema, ni kubebeana mizigo. Lakini leo humu humu mnamoona watu wanasengenyana, watu wanarudishana nyuma kiimani, humu mnamoona humu. Kumbukeni, afu nishawaambia, mpende jirani yako lakini usimwamini. Anaweza akakwambia tusiendage Homina, afu baada ya wiki yeye anaenda. Wewe kumbe kaimani kako kalikuwa kadogo, kakisha tindika moja kwa moja kuja kuinuka. Lakini nani aliyetumika?
Kumaliza imani yako, mwabudu halisi. Mtanikumbuka. Injili yangu ngumu, lakini ina gharama moja kubwa sana. Kumwacha mtenda dhambi kuna gharama kwa sababu ya ubinadamu. Namaliza kwa kusema, nyani aoni mkia wa nyani mwenzie. Mfarisayo alijihesabia haki kwamba yeye ana haki mbele zake Mungu, ila yule mtoza ushuru yeye ni mtenda dhambi. Akasahau kwamba kumbe dhambi ya yule mtoza ushuru baada ya kutubu, nafsi yake yeye inachukua ile dhambi. Kwa kupitia ujumbe wa leo, fanya toba moja kubwa sana. Katengeneze. Sisi ni wanadamu. Umesikia? Mimi mwenzenu kia nikitoka hapo wanarudi, Mungu naomba nisamee, nimekosea wapi? Unasikia? Namwambia baba, hivi ule ujumbe leo nilivyoendesha, hivi kama nimetamka kitu ambacho mbingu hakijafurahi, naomba nini? Rehema, unirehemu. Maana tayari dhambi, si nimetenda kitu tofauti na maagizo ya nani na Mungu. Ni nini hiyo? Ni dhambi. Kwa nini nijihesabie? Nawaambia kweli, sipigi porojo kwenye madhabahu ya Mungu. Anayeishi si mie, anayekuhubiria si mie, ni Kristo ndani mwangu. Ni mwazi. Usiete masiara eti nasema eti mimi kusoma nilijifunza darasa la 3. Usiete masiara, wewe nani? Wengi mmeficha ya kwenu. Hadi leo yanawatafuna. Mimi lakini mjanja. Mimi mjanja. Mjanja kuliko uliyejifunza kusoma darasa la kwanza. Mimi mjanja. Mnaniangalia, wewe ulijifunza darasa ngapi? Juliana? Awali. Na ulikuwa mjanja awali, unajua kusoma da. Ujanja huo. Mimi mwenzio la tatu. Mpe maiki tumsikie.
Nilijifunza awali.
Unaona, mjanja kuliko mtume huyu. Lakini saizi ana maisha mazuri na niwe na mimi. Mwanangu. Sijafika form 4, Kiingereza sijui, lakini nimepanda ndege, nimeenda kwa wanaongea Kiingereza. Mwenzangu, uliongea Kiingereza? Ulifika form 4 eh? Kwa nini sasa? Mimi mwenzio sijafika form 4, Kiingereza sijui, lakini nimepanda nini? Ndege. Na nimeenda wanakoongea nini? Kiingereza. Na nimeenda nimerudi na naenda tena. Wewe utaenda lini? Unaniangalia? Wewe utaenda lini?
Nitaenda. Nitaenda.
Ulijifunza ukiwa darasa ngapi?
La tatu.
Na wewe la tatu, mbona ukusema sasa? Usitazamia ya kwangu.
Hapana. Hapana.
Mimi namwambiaga mke wangu yeye ni form 4, mimi darasa la 7. Naambia utachuchumaa utakaa chini. Unaona mimi ni mjanja kuliko yeye. Unashangaa yeye form 4. Lakini mimi darasa nimemuoa yeye. Na alikuwa anatoroka shuleni anamfuata wa darasa la 7. Unaniangalia nini wewe? Unaona biti anakuchungulia ule biti. Biti. Kweli? Mimi mkorofi, mke wangu anasema ndio mkorofi ukubwa. Nilikuwa mkorofi miaka hiyo nakufuatilia. Ukorofi leo hii. Tunajaribu kuyasemea maisha yetu. Mimi watu wa Mungu, hakuna asiyetaka mafanikio, ila kuna mizigo. Mmenielewa? Hiyo mizigo ndo haya maarifa ninayoyatoa kwa sasa, ili watoto wetu yasiwepo. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Lakini Mungu anaagiza tuchukuliane mizigo. Sawa watu wa Mungu, injili ya kweli iliyobeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mwenzio akitenda dhambi, umia. Mimi ni watu wa Mungu. Acha tu kuichukia ile dhambi, umia kwanza. Ukishaumia manake wewe ni Kristo. Utakuwa tayari umehubiri injili ya kumfanya yule mtu aweze kupona. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Mwambie tena.
Na ukalitendee kazi, na ukalitendee kazi. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.